Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Hashr na tulisimama katikati ya aya ya 5. Kwa hivyo leo inshallah tutaendelea kwa kupitia mbio mbio aya ya 5 na kumalizia, ikisha tutakwenda katika aya 6 inshallah, na kama kuna wakati tutasoma na aya 7 pamoja, kwa sababu maudhui moja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabi'idhnillahi waliyukhziya alfasiqin. Wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikab ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Aya 5 kama tulivyoelezea mwanzo, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah, mtendo wote mliokata, ma qata'tum fi'l madhi, yani mshafanya jambo hili. Na kweli Waislamu walipokuwa wamewazunguka Bani Quraidha, Bani Nadhir, walikata baadhi ya miti kama mitano, miti sita hivi kama wanavyosema, katika tende zilizokuwa nzuri kabisa, lina, aina nzuri ya tende. Min linatin, hajataja min nakhla, mtende, linatin, aina nzuri. Yale ambayo mlioyafanya kwa kukata mitende, maqtar min linatin, au ikiwa mmefanya haya, ikiwa mtafanya hili la pili au hili la pili nini, au taraktumuha qa'imatan, au kama mtaiacha, taraktum fi'l madhi, au ile mlioiacha, qa'imatan, imeiacha nini, imesimama vile vile, ala usuliha, juu ya mashina yake, ala usuliha. Haya yote mliofanya, mliokata na msiokata, maana yake sio mliokata, lakini mlioiacha vile vile. Basi haya yote yaliyotendeka fi'il madhi, kwa yale mliofanya siku mbili tatu nne zilizopita, haya yote imefanya fa biidhnillah, fa basi mjue, bi kwa idhnillah, idhni ya Allah. Basi haya mliofanya kwa idhni ya Allah, Allah alitaka mfanye hivyo, kwa sababu walisema Bani Nadhir kwamba nyinyi mnasema kwamba hamkati miti, hamui watoto, hamfanyi sijui nini, mnaweka sheria zenu chungu zima. Kabla kamanda hajaanza kutoka kwenda kwenye vita, anapewa listi ya vitu huna ruhusa kufanya. Msiunguze miti, msikate miti, msiue wanyama bure, msiharibu, msilewe watoto, asoshika panga msimguse, si wanawake, si watoto, si watu wazima. Mpigane na watu wenye kushika panga basi, na mengine yote msifanye. Mfahamu? Na msikae mkachinja chinja mkakatakata vipande vipande, mkakata sikio, mkakata nini, tamthili, msimathili watu. Haya ni katika maongozo yanokuja kabla jeshi halijaanza kwenda katika kwenda kupigana vita.
Kwa hivyo wewe unasema hivyo, mbona sasa mnakata miti? Mwenyezi Mungu anajibu, mliokwisha kufanya kwa kukata na mlioacha vile vile imesimama katika mashina yake, haya yote ni Allah ameamrisha mfanye hivyo, fa biidhnillah, alivyotaka. Na ilikuwa kukata na kuchoma moto kwa kuwatisha, imesaidia kidogo katika nini? Katika tisho, kitisho ambacho kilichofanya katika ru'b, hofu shadid. Kwa hivyo mliofanya haya na mkaiacha, hata mafasiri anasema au taraktumuha, lau mngelikuwa mmeiacha vile vile, msikate hata mti mmoja. Na hiyo ndio asli, mwiache msikate. Ziko njia nyingine za kutia ru'bu, hofu, Mwenyezi Mungu anazijua, anazifanya mwenyewe, kwa sababu yeye ndio vita vyote amefanya mwenyewe. Huwa alladhi alofanya hivi ni kuwatoa katika ngome zao, huwa alladhi akhraja, sio? Kwa hivyo ikiwa wanakulaumuni kwa nini mmekata, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mmekata, lakini mngeliacha vile vile, mngelikata yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama kwamba mngelipendelea zaidi wache, au taraktumuha, mkaiacha vile vile qaimatan ala usuliha. Kwa hivyo hapa inakuwa fa biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na hii inawakera bali inawadhalilisha waliyukhzia iwahizi na kuwafanya wanyonge na kuwadhalilisha alfasiqin. Waliyukhzi alfasiqin, ingelikuwa waliyukhzi aldhalimin, waliyukhzi yote ingekuwa sawa, lakini hapa fisq, kauli ya fisq yani kutoka nje ya sheria, kuasi. Na fisq kama inavyokuja katika lugha, kama unasema siku hizi mtu kahutubu mtoto wa kike alafu ameivunja khutba, fasaqa alkhutuba, anatumia neno hili fasaqa, maana nini? Khuruj, kutoka nje ya kharajat an almuahada. Alfasiqin hawa wamefanya fisq ya kutoka nje ya ahadi iliyokuwa baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba msishirikiane na adui yoyote, mkae kwa salama, msifanye hivi, msifanye hivi. Wao baada ya vita wa Uhud, walitoka karibu watu 40 kwenda kunini, kusikilizana na Makureishi na makabila mengine, ili nini, waje wapige Uislamu. Kwa hivyo fasaq, hum alfasiqun, hilo moja. Na fasaq bina fasaqat al-tamr, maana kitende mfano wanasema idha kharajat an qashriha, ikitoka nje ya magani hii ngozi yake ile ikitoka nje, yani ishaharibika, iliwe tena iliwe tu au nasi. Kwa hivyo fasaqat bimaana fisq, bimaana khuruj an taa, khuruj an almuahada, khuruj kutoka nje, haijawa kama ipasavyo kuwa. Kwa hivyo ka fisq. Kwa hivyo hapa ilivyokuwa hapa imekuja kwamba wao wamefisq, wamekata ahadi, na pia katika miti fisq, yani kukata mtu ukaondoa pale pake. Kwa hivyo hao ndio mafasikini wao, hum watayakhzi. Nyie hamjafanya fiski, nyie mmefanya fa biidhnillah, maqata'tu min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha, nimefanya haya yote bi kwa idhnillah, kwa idhni Allah. Lakini mafasiki ni wao walikwenda kinyume na maahada. Inakuja kila neno linatumika mahali pake, yani neno lolote linatumika la kuonesha kadhibin na nini kilikuwa sawa, lakini fiski inakwenda kuna tansiq hapa baina nini yale maudhui yanayozungumzwa na kauli fiski ndani yake. Kwa fiski na inampa ile picha hasa ya ile kazi waliyofanya ni fasiqin fi'lan, waliyukhzia alfasiqin. Hapa inakuja wama afaa Allahu ala rasulihi minhum wa al-atf, kwa sababu kule mwanzo imekuja ma wama ni ism mawsul, ma qata'tum alladhi qata'tum, wama afaa alladhi ambayo pia ambayo mali Mwenyezi Mungu amekuleteni. Afaa bimaana radda, amerejesha kama kwamba amekurejesheni yenu nyinyi. Wama afaa, na hapa ndio napata ile qaul alfai. Kuna neno fai na kuna ghanima.
Fai ni ngawira inayopatikana bila vita, bila chochote, kwa kufanya sulhu muqabil kwamba nini watatoa kadha kadha, ile inaitwa fai. Kwa hivyo yale mliokata, ma qata'tum wa ma afaa, wa hapa wal atf, kama kwamba ni maendeleo ya nini mazungumzo. Lakini sasa ajabu kwamba ya saba haijaja ma wa ma, imekuja ma afaa peke yake. Aya saba ma afaa Allah ni continuation, mkamilisho wa nini wa yale yaliyoanza juu. Kwa hivyo haitaki wao na kitu kimoja, maudhui ni moja. Aya saba. Kwa hivyo kuja ma afaa, tutaacha, tutarejea tena, tutarudi. Lakini tuzungumze sasa kwamba ma wa ma afaa bimaana kwamba unganisha ya tano na ya sita, ma qata'tum wa ma afaa wa al-atfu, na hii ni ismu mausul ma hapa, kwa sababu kuna nini? Kuna harfu nafi ma, ma jaa fulan, hajaja. Kuna ma hapa bimaana istifham, masmuka, ma ismuka, jina lako nani? Ma hapa ni ismu mausul ya kuwasilisha, ya mwanzo na ya pili, kuja alladhi, ismu mausul, na kuna wanaosema ma nyingine harfu zaid miongeza nyingine, na ma bila shaka ismu mausul ghair aqil, sio kwa kitu kisichokuwa na akili, chenye akili binadamu man. Kwa hivyo hapa ma wa ma afa Allahu, na ile mali ambayo Mwenyezi Mungu aliyoleta ala rasulihi, kwa kumpa mtume wake, aliyoleta kwa mtume wake bila vita vyovyote, minhum, kutokana kwao, bila shaka hapa minhum Bani Nadhir, minhum fama aujaftum, ma hila linafi sasa hivi, ma ya mwanzo tofauti na ma fama aujaftum, hamkuyakimbilia. Aujaftum asra'tum fi, kwenda mbio kwa kuwafuatia kwa mafarasi yenu mbio. Fama aujaftum alayhi, hamkuyakimbilia mbio, min khailin, kwa kwenda kwa farasi. Na kaulu khail ni wingi wa alfaras, faras ni moja, wingi wake khail. Na siku hizi wanatumia khail kama kwamba moja, kwa hivyo khuyul lugha ya kisasa. Lakini hasa asli khail ni wingi wake, khail ni wingi wa farasi, tena farasi wa vita, faras na wapandaji farasi wa fursan. Kwa hivyo khuyul ni aina tuseme inaweza kuwa ya pili ya jamu ya wingi, lakini wingi hasa khail inatosha. Hamjenda kwa khail, na hii dalili hapa alaihi min khailin. Sasa sio khail hapa kuongezeka kwa min hapa hata kidogo ya khail, hata sio farasi wawili ya mmoja, min kudogosha, bali kutilia nguvu zaidi kwamba mjatumia nguvu yote. Min ilipo inafanya faida kubwa hapo, litakid zaidi, kutia nguvu kwamba si farasi 100 au 1000 umekwenda umezunguka, hata farasi wawili hawajaenda kwenda mbio, kwenda mbio kwa kimbilia. Ndani yake kuna kwenda mbio, kuna kupigana, kuna kuuliwa, kuna kukatwa mkono, kukatwa sikio, kuumizwa, kuchoka, kuhangaika, kunini, mengi haya yote, kuchekwa, kuuliwa nyinyi, kutekwa, mkachukuliwa mateka. Haya mengi sana haya yanakuja katika vita hasa ambayo kinachopatikana inakuwa ghanima, lakini hii fai hata jasho hamjatoka. Jambo kubwa lilofanya, mmekwenda simameni, basi mmezunguka hisar, blockade, mmefanya hisar, mmewazunguka tu, hawezi kutoka, hawezi kwenda popote. Na vita moja katika uslub tactics za vita zamani ilikuwa ni mzunguko tu, wanazunguka tu, wazunguke, watakaa nini? Wataishiwa na maji, wataishiwa chakula, lazima watoke nje. Wakitoka nje tu tayari hapo ndio wanapotoka nini, hata taka suluhu sasa, taka sulhu, mapatano, tupatane, sisi tuko tayari kutanaza, tutatoa ardhi yetu, tutatoa nini, tutatoa hapa inakuja. Kwa hivyo wama afaa Allahu, na yale ambayo aliokurejesheeni, aliokuleteeni Allah ala rasuli, kwa kumpa mtume wake. Hapa Rasul ana play part kubwa sana katika Hii mali ya fai, ngawira bila vita, ala rasulihi fama aujaftum, sije mkasema hajakupeni. Nyinyi hamjatumia nguvu yote, nyenu nyinyi ghanima. Kuja katika sura Anfal, fama aujaftum, hamjaendea mbio alaihi min khailin, hata farasi kidogo. Fama aujaftum khailan, ingelikuja khailan basi ingekuwa farasi wengi, jeshi kamili, lakini min khailin. Atini malak, nipe mali yako, nipe mali yote, wala usibakishe senti moja, usibakishe ndururu mfukoni. Lakini atini min malika, katika mali yako. Wewe una milioni mfukoni, hata ukinipa 500, min malika, kutokana na mali yako, chochote kile, hata kidogo. Kwa hivyo mimi inapokuja kudogosha, lakini hapa kudogosha kwake kumetia nguvu zaidi kuto kutumia nguvu zenu. Umefahamika eh? Wama jaftu min khailin wala rikab. Ukisema khail unakusudia farasi, ukisema rikab unakusudia ibil, ngamia eh? Na rikab moja wake rahila, tumika sehemu nyingine rahila, ni mufrad. Warakbu asfala minkum imetumika kule katika Anfal pia, na msafara uko chini yenu, arrakbu msafara, rikab wingi wa ngamia eh? Zama maana sasa hapa ukisema ibil inakuwa hapo nini? Wengi. Alkhail farasi wengi wa vita. Wakati mwingine neno wingi tofauti na asli ya mufrad mmoja wake, kama barikab mufrad nini? Rahila. Imraa, imraatun mwanamke, nini wingi wake? Huwezi kusema miraa, miraa inakuwa vioo, kioo cha kutazamia, miratun. Lakini wingi wa imraatun niswa, waqalat niswatun fi lmadinati imraatu lazizi turawidu fataha. Kwa hivyo niswatun ni wingi wa nini? Wa mraatun. Kadhalika rikabun ni wingi wa rahilatun. Tarhal aslan neno rahal yarhalu, kusafiri, inakuondoka, inakupeleka from place to place, kutoka pahala kwenda pahala pengine. Jamani, natia kizungu kidogo kwa manufaa ya haona warushia wengi, msione tabu, huwa najaribu kuelezea hivi na hivi. Kwa hivyo hapa anasema ma afa Allahu ala rasuli minhum fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab, la hamjenda kwa japanda farasi wenu kwa kwenda mbio sana, ameambiwa kila mmoja ajichukue asimame nje ya ngome zao, bas mzunguko hisar, wazungukieni mwachie ndani, wala rikab, walakin Allah, lakini Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, lakini Allah yusallitu, Mwenyezi Mungu huwapa nini? Sulta, mamlaka, nguvu za kutoa amri, kuwa na power. Yusallitu, asli yake neno sulta, yusallitu salata, bimaana mamlaka, kuwa na miliki, kuwa na nguvu, kuwa na Na pia nyingine pia ni imetumika sultan, ukubwa wa salata, yusallitu sultan an li kutilia nguvu zaidi, kubaligh, yani bali sio kubali kufikisha ujumbe, kufanya mubalagha, yani kupindukia mipaka katika kusifu. Mara nyingi nakwambia alfu mara, nakwambia mara elfu usifanye hivi, mara zote unaambia sana mara tatu nne, lakini mubalagha fi lugha unataja namba kubwa. Kama yule mmoja anaambia kila siku, anambia bwana, la tubaligh, la tubaligh, usizidishe ukapindukia hapa, usitie tena chumvi nyingi. Sasa siku kama kana قلت لك 1000 مرة لا تبالغ, sasa hiyo 1000 imefika mara 1000 mwenyewe unabaligh. Kwa hivyo hii hapa inakuja mubalagha bimaana kupindukia mipaka. Walakin Allah yusallitu salata sulta. Salata ni saladi pia inatumika salata salata, yani mitaa marbuta yake ni salad. Hapa salata yusallitu bimaana sultan, na sultan nguvu kubwa, na sultani si lazima nguvu ya uwezo wa Kupigana na amri sultan, pia nguvu za kuweza kumpa hoja mtu akakubali hoja yako, akatanasa na fikra zake. Ma nazala Allahu alayhi min sultan, Mwenyezi Mungu hajaleta hoja yoyote kuhusu, kama ilivyokuja katika aya kadha, kama nini hii, in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa abaukum afaraitum Lata wal Uzza wa Manata, miungu mitatu ya masanamu haya, wal Uzza, afaraitum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra, na Mana, Lata, Uzza, Mana na mwingine Hubal, Alakum dhakar wa lahu al-untha, nyinyi majina yenu na watoto wenu wote wanaume mnapenda midume tu, na Mwenyezi Mungu amempachika mijike. Tilka idhan qismatun dhiza, huu mgawanyo mliofanya nyinyi mgawanyo wa kuoneana, mnamwonea Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. In hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajashusha kabisa hoja yoyote ya kusema kwamba haya masanamu ndio miungu yenu. Ma anzala biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus, wanaofuata ni kudhani tu na namna gani nafsi zao zinavyowapeleka katika matamanio yao. Kwa hivyo sultan, kama alivyosema shetani pia atapowahutubia watu wa motoni, anasimama mbele yao sasa hivi anawatia udhalilifu zaidi na unyonge zaidi kuliko hata hiyo adhabu ya motoni. Wanasema waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr, baada amri yote ishapita, waliokuwa motoni motoni, wa peponi peponi. Qala inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi haq, wa wa'adtukum, amekuahidini fa akhlaftukum, nimekwenda kinyume na nyinyi. Wama kana liya, sijawa mimi na power alaikum, juu yenu, min sultani, power yoyote hata ndogo, illa an da'autukum, nimekuiteni, hai njoni kwangu, ingieni katika starehe, katika nini, fastajabtum li, mkanijibu. Ma kana liya alaikum min sultan, sijawa na nguvu zote. Kwa hivyo sultan an, ukitia an inazidisha ukubwa ile sifa iliyotajwa, sultan au ism fi'l. Kwa hivyo sultan nguvu kubwa sana. Rahma, binadamu sisi tuna rehma juu ya wenzetu, sio? Lakini rehma Mwenyezi Mungu sana rehma zetu. Walidhalika huwa Rahman, Rashat shatan, unatoa tughyan, taghi, kipindukia dhulma, pindukia mipaka, tughyan. An na ut, malik mfalme, malakut mfalme mkubwa, taghia mwovu, shetani kazi yake kupoteza watu, alipindukia mipaka, taghut. Ut na an ni sighat almubalagha katika eh? Lakini turudi hapa, wallahu yusallitu rusulahu, eh? Hii nataka kupata ufahamu maana sultan na yusallitu, maana kampa power na mamlaka na uwezo, rusulahu ala man yasha. Tayeb, swala hapa, ikiwa nyinyi hamjatumia nguvu zozote wala hamjapanda farasi wala ngamia, walakin Allah yusallitu rusulahu, amempa mamlaka na power. Kwa hivyo amepigana katika vita? La, hajapigana. Tayeb, kwa nini nimekuja hapa? La, hii mnaambiwa hii ni mfumo tokea hajampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kampa sulta ya kutoa amri yoyote, haya fanyeni hivi, fanyeni hivi, na wote wanatii. Na hii ni desturi, sunna ya Mwenyezi Mungu tokea Adam, rusulahu wote hivyo hivyo anawapa power, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa power, eh? Kwa hivyo hapa jakusia kama kwamba kuna sehemu Mwenyezi Mungu kama alivyompa Muhammad pia akawapa rusulahu wote abra sinin wal qurun, kwa kupitia karne zote pia wamepewa pawa wao wafanya kama wanavyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pawa iko mikononi mwao. Kwa hivyo Allah yusallitu rusulahu bisifa amma, kwa ujumla, eh? Wallahu yusallitu rusulahu ala man yasha, kwa anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Tumesema alghanima ni ngawira, ngawira inayochukuliwa katika vita. Vita hivi inayopiganwa inakuwa nguvu zinatumika nyingi, mateso mengi, msafara mrefu, siku za jua, farasi kutafuta, kuangamia, toa pesa chungu zima, tengeneza silaha zako na vitu ambavyo unavyohitajia katika safari za vita. Mambo mengi sana yanahitajia, na unakwenda huko Ukarudi mgonjwa, umekatwa mkono, umekatwa sikio, umekatwa nini, umeumizwa, umerudi huko, wengine wamekufa. Haya yote yanayotokezea. Kwa hivyo pindi po pakipiganwa na pakatokezea ushindi na ngawira inayochukuliwa hapa tofauti na ngawira hii ambayo hamjatumia nguvu zote wala hamjapoteza chochote wala hakuna aliyeumia wala hakuna mtu aliyokatwa mkono wala hakuna hivi hii ngawira ile iache hivyo lillah, lakini tutaelezea haya inayofuatia. Lakini hii ghanima ambayo mmeendea safari na mkafanya mambo mengi yamekufikieni katika maafa na shida tabu, hayote wengine mko mnatekwa, wengine mna haya yote haya. Kwa hivyo hii inakuwa ghanima, mna haki zaidi. Ndio kwa maana ikaja katika Surat Al-Anfal aya 41, Surat Al-Anfal aya 41, wa'lamu, wa'lamu, aya sura gani? Juzu ya ngapi? Qala al-malau, juzu ya ngapi? Ya 9. Wa'lamu juzu ya 10. Basi ukitaka kukumbuka aya hii tafuta juzu ya 10, tafute tafute, kwa sababu ziko wa'lamu na kabla yake, kabla ya juzu ya 10 kuna wa'lamu nafikiri mbili sijui, alafu kuja hii maana mwe pia mnajua neno la mwanzo la kuanzia hizi juzuu ya'tadhiruna, sio 11 na 12 nini, wama min daba ya 13, wama ubariu nafsi ya 14, rubama ya juzu ya 5, 15 subhana alladhi, alafu ya 16 qala alam aqul, alafu nakuja surati al-anbiya juzu ya 17 iqtarabat saa, qad aflaha almu'minun, ila akhiri. Nzuri kufanya mazoezi, kuchukua msahafu napitia moja moja, hifadhi 4 5 6, siku ya pili hifadhi nyingine, kuanzia alif lam mim mwanzo, alafu sayaqulu sufaha tilka rusulu, alafu juzu ya 4 nini, lan tanalu albirra hatta tunfiqu, alafu inakuja nini mwanzo wa sura Nisa 20 ngapi, wal muhsanatu la yuhibbu Allahu jahra bisu wa idha sami'u walau annana ila akhir. Muzihifadhi sio mbaya yani. Wacha changamsha macho yako, tia baraka macho yako kwa kupitia peji peji. Wakati mwingine si lazima usome tu kila kitu, zitizame tu aya, tizama kila mwanzo wa juzuu neno gani imeanza kila nzuri nzuri, thawabu tena kwa wingi tu. Yani mtu hata akisoma kama afahamu maana, usifikiri kwamba anatokea patupu, anapata thawabu nyingi. Kama yule mtoto anaambia babake, wewe baba, kila siku unasoma uhifadhi wala uhifadhi. Akamwambia la, chukua kikapu hichi. Kikapu hiki kinapakia makaa, kinatiwa makaa ndani yake. Nenda kanchote maji pale karibu na bichi pale baharini. Nenda kanchote maji. Ah, baba leo vipi mbona kenda kachota kafika kule, baba hamna maji nimekwambia, nenda kanchote tena. Samida latif, kenda mara pili karudi, baba hamna kitu, kanchote tena mara tatu nne. Baba nishachoka, hebu niambie kwa unanitesa hivi. Kaambia la, kitizame hicho kikapu. Ah, kikapu kimesafika bwana, uchafu wa makaa yote umetoka. Kadhalika moyo unasafika kwa kila ile kupitisha macho yako tu kusoma Qur'ani, kwa subhanallah. Mfano mzuri au sio? Kwa hivyo hapa tukitizama hii sura hapa, wallahu yusallitu rusulahu ala man yashau. Mwenyezi Mungu tuko katika ghanima, sio? Kwa hivyo hapa hii pawa Mtume sasa anafanya kwa namna anaelekezwa katika aya inayofuatia 7 namna gani pa kugawa, lakini ghanima ile ambayo inafuatiwa na kwenda kwa mafarasi na ngamia na kwenda kupigana na mateso chungu zima na adhabu hayo inatokea. Waalamu, na mjue annama ghanimtum, kwa yale mliochukua ngawira, min shay'in, hata ikiwa kidogo. Min nakuja tena hapa, hata ikiwa kiduchu basi inatakiwa kigawe. Fa anna lillahi khumsahu, mjue ya kwamba ya Allah kwanza khumsahu, sehemu 1/5, moja katika tano, zigawe fungu tano, fungu moja ya Allah, fungu nne zilizobakia 80% zinakwenda nini? Ndo ngawira ya wapiganaji wote. Fa anna lillahi khumsahu walirasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wa ibn sabili. Hawa wote wanapewa katika hiyo khums ya Allah. Allah anachukua anatumia, astaghfirullah. Kwa hivyo hiyo anatakia hawa wapate chochote nao wapate chochote. Fa anna lillahi khumsahu walirasuli, na yeye anataka pewa chochote. Mtume hana kazi ya kufanya, lakini ana haki yake katika kwa amri ya Allah, kama ilivyokuwa haki kwa amri ya Allah fai hii amri ya fai hii kadhalika katika ngawira za vita, lillahi khumsahu walirasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin.
Mtume na majamaa na mayatima na maskini wa ibn sabili wanaokatikiwa wa katika safari wako, lakini jua kwa matajiri, lakini wamefika pahala hawana, wako mbali na mali zao, wanastahika ibn sabili. In kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawma alfurqan yawma altaqa aljaman wallahu ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Na hapa wallahu ala kulli shay'in qadir, aya ya 6, mweza wa kila kitu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tukitizama tutaona kwamba ghanima ile maghanamtum khums yake moja katika sehemu 20 inayochukua hawa waliotajwa, lakini za Allah. Allah anawagawia tu hawa, anawatetea. Arba akhmas, 80 katika 100 iliyobakia inagaiwa sasa na wapiganaji wote. Lakini hapa alfai ni darasa kesho inshallah tuichambua zaidi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.